Nimeupenda ule wimbo na sababu ya kuupenda ule wimbo, niseme ukweli, ni kwa sababu namsikia Anikulapo Fela Kuti kwenye ule mziki. Kutoka na marehemu kutoka Nigeria, baba na wakina Seun Kuti na wakina Femi Kuti. Amejaribu kufanya kuisample Afrobeat katika kiwango ambacho kiukweli ametisha.
Ukiusikiliza na kutazama ule wimbo, unahisi nini kina miss?
Ya, anamisi kwenye utayarishaji wa ule mziki. Unajua Afrobeat ina matakataka mengi sana ambayo yanafanya kuwa na rhythm fulani ambayo iko very complex. Sasa kuna vitu fulani vinakosekana sisi, kuna kwa mfano nikiusikiza wimbo, nasikia kitu, nasikia. Sasa hiki ndio nimekipata baada ya kusikiliza ule wimbo. Sasa hiki mimi pia naweza nikakitumia kinaweza kuwa ni wimbo tofauti na ule wimbo wa Gidi. Sasa hii ni njia nzuri ya kuweza hauibi. Tunasema kuwa inspired na mziki fulani kutengeneza mziki mwingine ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kusikiliza, usiseme simpendi mwanamuziki fulani au simpendi. No, sikiliza, there's always something you can get from that music. Mimi nimepata wimbo mpya kutoka kwa kusikia Gidi.
Gidi.
Okay.
Umenielewa? Nikakuta kwamba nilikuwa nausikiliza mara nyingi na mara nyingi. Juzi jana nikasema mbona kama nikawa nimeshika gitaa langu nikiwa nyumbani, nikakuta kwamba napata kitu fulani. Nikasema okay, kwa sababu kilimiss kwenye ule wimbo, mimi nikachukua kama skeleton natengeneza muziki mwingine.
Tupe zawadi nyingine. Tuko na kimbizana mwishoni mwishoni.
Okay. Wimbo unaitwa Kasungu.
Kasungu.
Yeah.
Maana yake?
Kasungu ni msichana, lakini sio msichana.
Yes, kabinti.
Wasichana ni wengi. Yeah, kama umesema kabinti, lakini sio kabinti. Ni msichana. Kasungu kwa maana ya wimbo ni msichana ambaye mwanaume anaye kwenye kichwa chake. Yupo tu, yani anampenda sana lakini yupo ni imaginary. Kwamba kila anapoenda anategemea labda nikienda kwenye sherehe fulani nitamkuta, sijui nikienda mahali sokoni nitamkuta, nikienda wapi nitamkuta, lakini sio yeye.
Anamuona, lakini sio yeye. Yes.
Sasa mwanzo wa wimbo mpaka mwisho wa wimbo anamtafuta huyo mwanamke hampati, na kuja kusema basi inawezekana ni ndoto tu, ila inawezekana huyo mwanamke ninayemtafuta atakuja, kuna siku na atanikuta namsubiri. Ndio baadaye.
Sawa, tupate burudani.
Hale mayoe ale mayoe mauma yelelewe yeah. Pano na elo kuinga uinga nukuzipa namaso ya tondo simba lama yalola na winga halale halale nkaniwe halale mulaliwe namaso ya tondo simba lama yalola na winga kasungudu kuzipa mauma yelelewe iye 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 iye. Monsine mwe kutodosia, monsine mwe kutodosia, monsi kutodosia, kutodosia busungu maoma yelelewe ye. Halale mayowe, halale mwenzo ane mayowe, halale mayowe, halale mayowe, iye iye. Kasunguwe mayowe kasunguwe, kasunguwe maiyewe kasunguwe.
Palamila pano eh. Palamila pano Kasungu eh. Palamila pano Kasungu eh. Iye mwe palama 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 palama. Palamila pano Kasungu eh. Palamila pano Kasungu eh. Palamila pano. Aye eh eh. Aye eh eh. Yate lande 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 mayowe yate lande. Yate lande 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 mayowe yate lande yate lande musungu iza pano mayowe yate lande mayowe mutalande so mutalande nyoko mutalande mutalande so mutalande nyoko mutalande mayowe mutalande iza pano mayowe musungu we iye lele iye aye e e iye aye e e iye aye e e iye Kasungu we mayowe Kasungu we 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 Palamila pano e Palamila pano Kasungu we Palamila pano Kasungu we palama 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 Palamila pano Kasungu we Palamila pano Kasungu we Palamila pano we busungu we busungu we paliwakalai tutalipo tutalipo.
Kuna sehemu kuna nataja mayowe. Mayowe najua Kigogo ni karanga.
Yaani nini? Akiwa anaimba utasikia kila kitu ambacho wewe kwa wewe unakiimagine. Lakini haimbi hivyo sasa ndio shida.
Yeah. Mayowe ni mama we.
Eh?
Yeah. Mayo ni mama.
Mama we.
Mama.
We ni we. Na pia
Lakini Kasungu sio Kifipa wala Kizambia, si ndio?
Hapana. Ni hayo makabila mawili. Yeah.
Kwa nini
Tiuni ni ya Kigogo.
Bukoba na Yeah.
Tiuni ni ya Kigogo.
Kwa nini mziki wako una base Ufipani na Zambia?
Kwa lugha ninayoimba, yani melody nimechukua kule kwa sababu ndio mother tongue.
Okay.
Ndio ninacho kinachotoka moyoni zaidi kuliko kingine na nakipenda zaidi. Lakini sasa kutengeneza sasa kupika, tunapika katika maadhi yote tofauti tofauti.
Tofauti.
Okay.
Tunafanya jazz, tunafanya blues.
Ndio amechukua tuni ya Kigogo, lakini yes.
Tunapika mapishi mengi.
Justin, sanaa ni ajira.
Yes. Yeah.
Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita sasa hivi anasisitiza sana sanaa ni ajira.
Ndio, ndio.
Tuwatoe vijana kwenye kuwa tegemezi, tutumie sanaa kuwapa maarifa na tupate burudani, lakini pia tupate ajira.
Yes.
Tunawaambia vipi vijana ambao hawatumii sanaa kuwa ajira?
Ni swali gumu kulingana na
mazingira,
na mazingira ya nchi yetu. Unajua teknolojia imeshika soko la sanaa duniani. Sasa mimi nafikiri kama sanaa ni ajira, vijana wengi wanapambana, tusiwalaumu kwa sababu ukienda kwenye mastudio wapo wanahangaika, ukienda kwenye filamu wapo ni wengi sana. Umenielewa eh? Sasa nafikiri tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tuna invest kwenye media.
Okay.
Yani tuwape nafasi vijana as much as it can. Kwa sababu wanapopata platform kwenye hizi media mbalimbali ndio pale wanaweza kujiajiri. Umenielewa? Mtu hawezi kujiajiri kama hana mtu anayemjua, anamuuzia nani karanga zake?
Okay.
Kwa hiyo nafikiri ni wakati sasa wa kuvifungua vyombo vya habari viwe huru, visichague, vifanye tafiti, vizunguke, viwatafute hao vijana waliko, kwa sababu wengi wana vitu vizuri sana. Na kama wewe unaofanya na sisi, maana yake tayari kuna watu walikuwa wanifahamu watationa leo.
kama sisi ambao tunafanya
Kabisa.
Na ndio ajira. Kwa mtu anayependa ladha ya ninachokifanya ataniona kiurahisi popote. Kuna siku atanipigia simu, we nani kaka, samani nilikusikia siku fulani, unaweza kuja kunisaidia kufanya kitu fulani hapa na hapa. Ndio ajira yenyewe inavyokuwa. Kwa hiyo kama kweli tunakubaliana, kama kweli sisi tunakubaliana kwamba sanaa ni ajira, basi tuwekeze kwenye hiyo mainstream ya sanaa kuwa ajira. Ni kuhakikisha vyombo vya habari viwatafute wasanii Na viwape hizo platform ili waweze kujiajiri wenyewe.
Kujiajiri, sababu na mimi nafikiri kwa Justin yeye tayari amesha sawa, amesema, lakini tayari ameshawekeza kama sanaa ni ajira.
Yes.
Sababu amesema bendi yake ina wapiga vyombo na waimbaji wengi sana. Bendi nzima ina watu wangapi?
Tukitoka wote huwa tunakuwa ngapi mwalimu? Tunakuwa 11.
Kwa tayari nao unawalipa baada ya show.
Na nawalipa.
Kwa hiyo ni ajira kwa wao.
Kwangu mimi nimetengeneza ajira kwa vijana.
Umetengeneza ajira,
Kwa kweli natakiwa kupigiwa makofi kidogo.
11 kwamba wanajua kwamba baada ya show tunapata kitu kidogo, maana hiyo tayari ni ajira.
Nimetengeneza ajira. Nimetengeneza. Na uzuri nilichokifanya, kwa sababu nafundisha chuo cha sanaa pale, kwa nilichokifanya nachukua wanafunzi wasiojua. Naanza kuwafundisha na wakipiga na mimi wanapiga kile ninachotaka. Kwa sababu tunawafundisha from the scratch, wanajua kwa wanajifunza, wanakuwa kubwa. Na sisi kwenye bendi yangu watu wana graduate. Kwa sababu nachukua ni kama sehemu ya mafunzo. Kuna mtu akifika anasema sasa mimi nimekuwa nataka kufanya vitu vyangu, anaondoka. Na nitakupa mfano wa mwanamuziki mmoja ambaye ametoka kwenye bendi hapa, anaitwa Chikaya.
Chikaya D.
Yes, Chikaya.
Chikaya D.
Kwa Chikaya ametoka kwenye Ensemble.
Ametoka kwenye bendi hii. Yeah, the Tongo Ensemble. Na baada ya kuwa akaniambia, ananiita baba, anasema dadi, nataka kwenda sasa na mimi kujitegemea. Nikamwambia sasa sio mbaya. Inabidi ukafanye kwa sababu naamini unaweza kufanya vizuri. Na anajitahidi.
Huka za viongozi wengi wa bendi, mwanamuziki ambaye anatoka kwenye bendi yake, kibongobongo kuna chuki nini. Kwako iko vipi?
Mimi kwa kweli nafurahi kwa sababu nakuwa nimevuna. Sijui nani, unajua unapanda mbegu alafu unaenda kuvuna mbegu. Sasa ina maana gani? Kumtoa mtu akatoka akaenda nje, jivunie, ni jambo zuri. Kwanza moja, umetengeneza network. Sababu anapotoka yeye pale, maana yake spider network yako inakuwa kubwa. Naye anatoka pale anamwambia mwingine. Toka pale kwa unakuwa na wajukuu na vitu. Kwa sababu mtu gani ambaye hutaki kuwa babu?
Lakini pia utofauti mwingine kwenye bendi hii kama nilivyosema ni kama shule. Na kitu ikawa kama shule, wewe ukiwa kama mwalimu unafurahi kuona mwanafunzi wako akihitimu na akiwa vizuri. Kwa hiyo ndio maana hakuna chuki. Yaani mtu akiweza kufanya vizuri, akiweza kwenda kujisimamia mwenyewe, ndio tunazidi kupata, yani tunazidi kupata hamasa zaidi na maana yake
Kufundisha watu wengine.
Sawa. Tukiwa tunakwenda mwishoni, naomba utupe burudani ya wimbo ambao ukiachana na hizo za maadhi ya huko. Sasa hivi tusikie hata wimbo wa Bongo Flava.
Kabisa, nini yani umeniwahi.
Hey.
Bongo Flava, hip hop kidogo.
Au kama una nyimbo basi yote ambayo imeimbwa Kiswahili. Au pia basi kama amba tuimbe nyimbo Bongo Flava yoyote ambayo tusikie Kiswahili kidogo jamani.
au chague yoyote tu ya Bongo Flava. Kiswahili.
Maana hapa tunaimba kidogo, tunaingia ingia Mayowe mara chuki, mara kokoto, mchuzi.
Maana mayowe mayowe hatari.
Okay. Watu wabaya watu wabaya wanakupenda mukiwa wote, ukiondoka hawa watu wanakusema. Wanakupenda mkiwa wote, wanakupenda mkiwa wote, ukiondoka wanakusema, ukiondoka wanakusema, wanakusema mkiwa wote, wanakusema mama, ukiondoka mkiwa wote, wanakupenda mkiwa wote, wanakupenda.
Watu hao.
Watu wabaya kweli, lakini naona mwalimu hapo ametuingiza chaka kidogo. Hii ni kama vile ameitunga hapo hapo. Yaani tunaona tumempa ugumu, si ndio? Akaamua sasa atufurahishe, atupe kitu ambacho ni amekitunga hapo hapo.
Freestyle.
Kwa kweli, yani hapo hapo.
Ya, kwa kweli
Tunashukuru tukapata wimbo mpya, na sisi tumepata wimbo mpya.
Nashukuru nimepata wimbo. Actually sio wimbo mpya, ni wimbo wa rafiki yangu. Alikuwa anapenda kupiga, nilikuwa napiga bass kwenye bendi yake kabla sijawa na band.
Okay.
Ni wimbo wa Amarido.
Amarido, okay.
Yes. Kwa Nampenda kwa sababu anaweza kufanya vizuri.
Sawa, unapatikana kwenye social media, Instagram, Twitter, Facebook.
Yeah, social media napatikana. Yeah, napatikana Instagram natumia Tongwa
Underscore, kidashi kifupi tumeambiwa,
underscore kidashi cha chini cha chini arts Cha chini promotion.
promotion.
Yani Tongwa Arts Promotion.
Tutegemee album, tutegemee nini?
Album kama album ilishakuwepo miaka mingi kweli ipo. Ukienda kwenye YouTube yangu kwa kutumia jina la Justin God Kaozya au ukaenda kwenye Facebook kwa Justin God Kaozya utapata mengi zaidi, ila album tulishafanya na saizi nina mpango wa kufanya album nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, lakini tuna
Lakini kwenye hiyo album ni lugha zote, ni Kifipa na Kizambia, basi hamna Kiswahili kabisa?
Ya, kwenye hiyo album kuna baadhi ya nafikiri wimbo mmoja nimeimba pia na Kiingereza.
Kiingereza.
Yes.
Kwa Kiswahili ndio umetukasha.
Kiswahili nakitumia kuongea.
Ah, asante, nipende hiyo.
Justin, sisi nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa time yako, tumekuwa na wakati mzuri.
Nashukuru sana.
Tunakutakia kila la heri.
Mbarikiwe na nyinyi kwa kweli. Nimefurahi sana kufika Azam TV.
Shukrani sana.
Anaitwa John Matias Muhando.
Kuna JJ.
Yeah, kwa kweli, yeah, ni JJ. Ni katika watu ambao tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha hii bendi inafika ilipo.
Nashukuru sana.
Alikuwa mwanafunzi na sasa naye ni mwalimu chuo cha sanaa Bagamoyo.
John.
Wow.
John, karibu sana.
Kwa tuko na mwalimu pia, tuko na walimu.
Asante sana.
Tuko na walimu. Lakini hapa tuko na wanamuziki, tuko na walimu.
Tuko na Huko huko hatutaki.
Walimu kule kule chuoni. Mkileta walimu hapa mtaweza kututisha.
Na mwalimu ni mmoja tu. Nyerere. Alikuwa mwalimu.
Mwalimu ni mmoja.
Mwalimu ni mmoja tu nchi.
Kabisa.
Wengine ni viongozi.
Asante sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana kwa time yako, tumekuwa na wakati mzuri sana. Tulikuwa na mzee wa Tongwe Ensemble, Tongwa Ensemble, JUSTIN KAOZYA kutoka Bagamoyo.
Tongwa.
Ni mwalimu, mwanamuziki na anafanya vitu vingi sana.